Oga Obinna, we ni msee wa mine, tumekuwa na wewe mara twice. Mi tu saizi goal yangu ni nifike tu kwa show yako. Mi najua ukinitrace hata saizi utanipata. Mi ukuje tubonge, tujue for the better tomorrow. Watu waseme ati Nairobi Birdman amesaulika na yet mtu wewe Oga Obinna unaweza come through umuinue tena because right now hakuna haja useme ati Nairobi Birdman amesaulika na yet hajaget anything. Yaani alicome tu to limelight, watu wakamjua, at the end of the day akapotea tu hiyo without getting anything. Hakuna haja ati unasikia Nairobi Birdman alijulikana leo akiwa street, bado next year mumpate street.
Street,
Hiyo sinaweza kuaje?
Ni mbaya.
So mimi naomba tu hapo mambo tu ikuwe fiti, mi nikuje tu show yako tubonge. Na bado najua uko na wadhamini, nimekuona pale na Jua Kali. Recently nilimeetingi Jua Kali pale Radio Maisha.
Radio Maisha. Itakuwaje watu wangu hapa? Welcome to SSTV. This is your online number one TV show here in Kenya. My name is Curtis here, aka the Crowd Energizer. Kama kawa kama dawa, yani mimi ndo niko hapa kuwapatia burudani, inaitwa entertainment, trending topics and what is happening here in Kenya. So kawaida a lot has happened hii Kenya, na mnajua vile huwa ikifanyika, mimi huwa nakuja kuwaletea yaliyomo. So kuna huyu jamaa fulani hapa anajulikana kama vile Birdman, ametupotelea kwa muda mrefu kiasi. Unajua amekuwa pale kwa spotlight nyuma kiasi, but ametupotelea, tujue alienda wapi. Yani amepotea tu. So leo nimeamua kumtafuta nipige naye story nijue anaendelea aje, si ndio? Birdman ni aje?
Poa poa.
Ehe, umetupotelea buda.
Hai, yeah, kuficha white.
Ehe.
Siku zote lakini mi ukuwa.
Ehe.
Yeah.
Kwa social media umetupotelea sana in terms of appearance, eh?
Appearance.
Eh.
Iko na iko niko tu ni venye labda hujaingia kuniangalia mimi.
Kuangalia, ehe.
Unajua ile time most of the people used to post me, but right now I'm posting myself.
Tu. Okay. Otherwise unaendelea aje in terms of lifestyle hivi?
Mi niko tu best siku zote. Mi shukuru tu. Juu unajua, si unajua mimi ni wa area.
Wewe ni wa area.
Exactly.
Naona mpaka umeongeza tu birds twingine ama hizi ni zile zile tu?
Ziko zinakuwa mos hapa sasa hii tuko na Jamie na Joan Johnson haiko, kuna Ted, kuna finance huko Bongau.
Kuna finance. Unajua wasee wengi wanasema huwa wanauliza wewe unakopaje, unacooperate aje na hizi ndege like unajua hata mimi nikiamua nitafute ndege hapa haiwezi nikubali.
See me, I'm the chosen one, I'm blessed.
Ehe.
Yeah.
Tuambie siri, unaziongelesha aje?
Siri ni upendo, there's nothing else. In fact, unaona when you show something love inaku trust, si mambo inakuwa fiti siku zote.
Ehe. Ehe. Kama saizi hii ni umesema inaitwa Jamie.
Hii inaitwa Jamie.
Hiyo ni mpya ama nilikuambia?
Huyu alikuwa Joan ndo mgeni.
Oh. Ehe.
Huyu ni female, huyu ndo the queen sasa.
Kuna ile ingine tuliona ilikuwa ya black and white ilienda wapi?
Corona.
Corona, eh.
Corona hiyo iko, lakini hiyo niliacha ijitafutie.
Ehe.
Hiyo nili release.
Ehe.
Yeah.
Oh, hiyo ilienda?
Nili release since mimi unajua watu elewi, I'm a bird rescuer. I rescue birds. Nazitreat, nazifeed. When they are ready to go, to move on, I release them. Yeah, that's why I am so.
Unaitwa daktari. So Birdman, hata before tuendelee tu sana, nimeona pale unajaribu kupiga mziki kidogo, content kidogo, ni gani specific?
Me, I'm a talented young man. Yeah, ukisikia I'm a talented, ukiona everything, ukiniangalia tu mimi unaona tu talent.
Talent.
Juu kulea birds kama hawa hii yenyewe ni talent.
Ehe.
I'm a musician, I'm talented. I'm an actor, I'm talented.
Ehe.
Mi do vitu most, but right now na focus na muziki.
Ehe.
Nataka nione kama unajua, since I was young that was my dream to be the greatest musician of all time.
Musician. Ehe.
Na God willing, na mpango ya God I will be.
Na by the way Birdman, si uamue tu ufungue account kadhaa, account ya music kivyake na account yako ya content ya hizi birds.
Sahi for now, YouTube ndo naomba support sana. I will come up with my ya music.
Na content, but right now natumia Nairobi Birdman. But nilifungua juzi Nairobi Birdman Official. Hiyo ndo tutaweka nini, tutaweka music mambo ikiwa fiti. So bado naomba tu ma supporters, tuko na ngoma Hatukai Sana.
Mko na ngoma?
Tuko na ngoma na Alvo pale inaitwa Tutafurahia. Juu unajua nimezoea slogan yangu ni hatukai sana, so watu watashangaa ati ngoma inaitwa Hatukai Sana, lakini pia ndakam tu na song inaitwa Hatukai Sana, msijali. Hiyo ina load, so hiyo ni kakulu tu nimewapea. But guys, munisupport hapo YouTube, just go to my YouTube channel Nairobi Birdman Official, that will be for my music. And na Nairobi Birdman itakuwa for my content, lifestyles, how to feed birds, how to rescue birds, everything. And nda separate music na the content, my acts zote zitakuwa the other.
Under
Acting about birds itakuwa under Nairobi Birdman. Nairobi Birdman Official itakuwa for my music, my lyrics, my dance challenges zote. About music itakuwa under one place, about content itakuwa under one place.
Na by the way nimeona pale pia mmetoa ngoma na Alvo. Inajitaje?
Eh?
Ngoma nyinyi.
Ngoma inaitwa Utafurahia. You just go to my YouTube channel, hapo tume release visualizer. God willing, my official videos za music zangu zita move tu. Zita move kwa nini, Nairobi Birdman Official.
Oh, sikia sasa official.
Yeah.
Sikia sasa nani Lebs, shida ni nini Lebs? Lebs, ukiona tunafanya interview na unakuja kuona mandege.
Simu.
Ama ni Kasipul alitoka na hizi vitu huko kwenye alikuwa.
Hizi zimetoka Mayolo.
We?
Unaongelesha Kasipul na yuko hapa. Huyo ni Lebs huyo, kawaida ya Lebs. So unasema ati hiyo ngoma mmetoa na Alvo Pele ni latest.
Na hiyo ni latest imetoka leo. So God willing, na unajua this is my birthday month. Yeah, so nataka watu wani surprise hii birthday month yangu. Hata God willing nataka kutoa wimbo ya birthday nikicelebrate, because right now I'm a different person. Yeah, I need to celebrate my achievements.
Umechange.
Yeah.
Noma sana kabisa. So next project ama ni hiyo tu?
Next project ni music. Next project ni content creation. Yeah, I have a lot of projects. I have a lot of visions. Niko na a lot of things, working with artists, pushing my brand, because right now I'm a brand. I need to do something extraordinary. I'll come up with something extraordinary. Hata watu wasema walinisahau, mi sijasahaulika.
Speaking, ngoja kidogo nikukate tu kidogo. Speaking of kukusahau, tumeona kuna jamaa wawili, magoliath wawili wamejitokeza, Bradley na ule Goliath wa Bungoma. Vile waliingia hivi kwa spotlight, wewe ukapotea kabisa. Hawa wase wawili, tumeona Trevor alichukua Bradley akaamua kumbrand. Mbona hakukuchukua wewe?
Mi unajua mpango wote inakuwaga God. Me, I always trust the process. If it was not my time, well and good. Kama ilikuwa tu time yake ata come to spotlight ya apate ma brands nini nini. It's God's time na ni time yake. Na mi na believe God's time is always the best. I was there, but maybe it was not my time to get something, but maybe in future labda yeye ataeko kando, me I come back again with more things, because you know me, I believe Bradley, mi na yani I'm happy because tulikuwa naye maandamano, he was my friend. So mimi achievement yake bado tu nafurahi, at least nasema ametoka from hapa ameenda hapa. Hata mimi nilikuwa tu hapo, saizi at least siwezi sema ati niko pale penye nilikuwa. Niko different.
Uko somewhere.
Niko different, but I believe that right now I'm focusing with music. Maybe my music will take me to the next step where God alikuwa anataka nikue. So mi na believe, mi si feel vibaya ati because huyu amecome to limelight amenishinda with gigs nini nini. Even though hata kama at that my time I didn't get any, but I believe when God times ikikam ndapata hata kama hata ni 100 in a day.
Ni hivyo. 100 Gs kabisa. So are you planning to work with Bradley ama ni ule nani Goliath wa Bungoma ama tuambie, put it clear.
Bradley is my G. Tulikuwa naye maandamano. Mimi huyo msichana anakuwa tu amenifurahisha, unaona, yani tu design tu, yeye ni mgenuine venye mi ni mgenuine, but yeye ni mgenuine as Yako na height, but me I'm talented young man because we are two different people.
Young. Ehe.
We are blessed differently.
Ehe.
So working together bado inaweza kuwa fiti because nikisimama na mse mrefu hapa na mi niko na the bars, unaona hapa something great inaweza happen.
Inaweza happen.
Hata nikisema leo nimetoa mziki yangu, Goliath was my friend, tulikuwa naye maandamano, we kamu hapa tutokee hapo kwa ma music, si ndio?
Ehe. Anguka nayo eh.
Mimi hata si yes, ni mse wangu hata kabla hajakuwa branded na hajachukuliwa na managers, tulikuwa naye hapa kwa ground.
Akuje kama Vixen. Ehe.
So hata kako na manager, mi sina, namchukua tu venye tulikuwa tu naye hapa kwa ground, si ndio?
Eh.
Si tunaelewana tu hiyo design. Si ati unajua msee anaweza pata manager uchange ma nini.
Change.
Tuna, kama mimi unajua wasee wananipigia phone, hey, hello Birdman.
Eh.
Hai, sikuwa na expect kwa unaweza shika simu zetu. Una kiburi, but unapata msee mwingine amepata ile nini afu akakuwa na kiburi. So mi kama Bradley, hii ni limelight. Limelight ni kitu inawakaga tena inazima. So kama chance yako ni saizi, usiweke kiburi, just be mwenye ulikuwaga. At the end of the day God ana blessigi mtu na kulingana venye ulikuwa. Ukichange your character, at the end of the day hata yeye God ana change his mienendo zake. So support your own, always be ukuwa na your own. Juu at the end of the day nothing lasts forever.
Forever.
Utasikia Birdman alikuwaga akaenda, kumetokea someone Lion Man ama nani. Si aona kama Birdman alikuwa, sasa kuna Bradley. Kuna ule wa Bungoma akakuja akapata kumbe limelight si yake akarudi Bungoma. Si unaona?
Eh.
Yani God's times inakuwa always, always the best, yeah.
So Birdman, tukirudi tu nyuma kidogo, kuna hii swali watu wamekuwa wakiuliza sana pale social media. So leo nimeamua nikuje nikuulize direct. Pale nyuma tulikuwa na wewe kwa ile show ya ilikuwa ya Oga Obinna na Demu wa Facebook ya mental, ilikuwa inaitwa mental something eh?
Men's mental health work.
Men's hiyo sasa. Tulikuwa tukaona pale Obinna na Demu wa Facebook walikupromise land na wakakupromise nyumba. Alafu Demu wa Facebook pale alisema atakuletea tu ndege.
Ndio.
Ehe. Hizo vitu zilifanyika ama hebu tupatie, tuambie kunaendelea aje?
So mambo ni mdogo mdogo.
Ehe.
Mi najua, mi I believe hizo si ni kitu yenye iko mi cause wacha mi na si unajua nilienda nikaona land, nikaona
Na Obinna, eh? Mlienda na Obinna?
tukaona land. So but tunajua the land iko under the real estate, so transferring sa ita take time, si ndio?
Mhm. Mhm.
But iko on the process, mambo itakuwa fiti. Mi nawashukuru tu na wa keep tu na hiyo tu.
Mhm. Ngoja kwanza, alisema atakupatia land na nyumba. So ni gani saizi umewahi sahi?
Saizi tumeenda yani hizo zote si, unajua gift, ukipewa gift mtu akikwambilia kitu si lazima tumfuate umuulize hii imewa wapi.
Mhm.
You just wait for the gift to come and then unaichukua.
Mhm.
So nilienda nikaona shamba, so si mi nangojea tu process yao because hao ndo wana make plans, hao ndo wana come up with everything. So mine is to wait, mambo ikiwa ready I just go.
Ehe.
Yeah.
Na tu, hata bado hata zile ndege bado hujawahi hizo birds.
Hizo kulingana na mpangilio hizo zitakamu kukishajengwa, niko na place to call home.
Mhm. Baada. Mhm.
Yeah. So hivyo ndo everything zitakamu through hapo.
Na tuliona pale tuliona pia after Obinna amekupromise hizo zote, tuliona pia real estate walikuja katikati, wamekucommunicate anything ama bado?
VIP Real Estate.
Eh.
Si hao ndo tulienda but kona land nao Obinna, si ndo nakwambia kata si hao, mimi nawashukuru tu.
Mhm. So far so good. So any message to Obinna na Demu wa Facebook for now?
Mimi nasema tu empower. Saizi mimi ndashukuru tu.
Eh.
Yani tu na feel tu vifiti because kama watachange life yangu for the better itakuwa tu blessings, si ndio?
Eh. Taki hata Obinna akuite show.
Si nini dogo dogo, kama watachange life yangu for the better kwa ma blessings, mimi na maboys wangu.
Eh.
Kwanza kitu mimi nataka kuambia Obinna, UIP Real Estate na kina Dema Facebook, ile time wale ma street wailis Wale wenye naishi nao pale walisikia kuhusu hiyo story, walifurahi.
Eh. Ehe.
Yaani mpaka kila mtu ashajiposition anasema kenye watafanya, yani they are happy to know so, maybe next year watakuwa na place tu fiti tu, wasiwa disappoint.
Walifurahi. Wasiwa disappoint.
Because right now wananiangalia tu daily nikienda base, wananiuliza project yetu imefika wapi.
Ehe.
So ile design tu nawaambia tu, tulieni, it will be a let it be a surprise to them.
A surprise. Ehe.
Hata acha tu ikuwe surprise to them. Na bado tu mimi Obinna tu wenye umesema, mimi nataka nikuje Obinna show.
Nataka kwenda Obinna show. Ongea na Obinna, uko na platform hapo, ongea na Obinna.
Hiyo ni Oga Obinna, we ni msee wa mine, tumekuwa na wewe mara twice. Mi tu saizi goal yangu ni nifike tu kwa show yako. Mi najua ukinitrace hata saizi utanipata. Mi ukuje tubonge, tujue for the better tomorrow. Watu waseme ati Nairobi Birdman amesaulika, na yetu mtu wewe Oga Obinna unaweza come through umuinue tena, because right now hakuna haja useme ati Nairobi Birdman amesaulika na yet hajaget anything. Yaani alikaa mtu to limelight, watu wakamjua, at the end of the day akapotea tu hiyo without getting anything. Hakuna haja ati unasikia Nairobi Birdman alijulikana leo akiwa street, bado next year mumpate street.
Street, ehe.
Hiyo sinaweza kuaje?
Ni mbaya.
So mimi naomba tu hapo mambo tu ikuwe fiti, mi nikuje tu show yako tubonge. Na bado najua uko na wadhamini, nimekuona pale na Jua Kali. Recently nilimeeting Jua Kali pale Radio Maisha.
Radio Maisha, ehe.
Nilikuwa tu nataka tufanye tu something. Nimepatana na Eric Omondi, hao tu ndo wase saizi, wao si ndo wenye nimemeet nao, sasa ndo nawaangalia, wanajua Nairobi Birdman ni nani, wamesikia story zake.
Ehe.
Na saizi si ati bahati Nairobi Birdman bado ako pali pafiti. Hao tu ndo wanawaangalia tu, hata anytime atusikie ai Eric Omondi amepigia Nairobi Birdman ama Jua Kali amesema acha tutoe ngoma. Nimeingia Oga Obinna show, nimerudi, yani ile limelight isipotee ati ile design huyu alikuwa na akapotea hivyo na maisha yake haija change.
Obinna, bado maana anataka kukuja show. Fanya kitu pale. Anasema usimsahau hivyo tena sana. Obinna atasikia na atapata. So Birdman, tukitoka tu hapo kwa story mingi, turudi tu Kenya kidogo. Tunaona mambo yamefanyika pale, tuna pia Gachagua boys wako anataka kuimpeachiwa. Message gani pale?
Mi najua, mi nataka kuambia tu Riggy G. Riggy G, wewe tu oga tu alafu rudi soko. Soko bado ni kubwa Riggy G. We join ma Gen Z tusongeshe Kenya mbele. Saizi Kenya yetu we are not on the right place. At the end of the day we need to eat. You need to eat. Already you have eaten. So come make us eat.
Ehe, akuje soko.
Akuje tu soko tusukume Kenya mbele because you know right now if you believe us Gen Z sisi me, I'm a revolutionist. Uliniona mstari wa mbele pale siku ya maandamano, si ndio?
Nilikuona, eh.
Yeah, me I believe in democracy. Right now we are not democratic.
Ehe.
As a country we are not democratic. We are colonized by our own people. Unapata sisi unadhania ati wase walifukuza wakoloni and yet wakoloni wako Kenya. Tunasema ukoloni mambo leo ndio inatu rule. At the end of the day tunafaa tukuwe na nini? Walisema kuna universal and affordable health care. Right now ukiangalia the SHIF, the SHIF imetupa NHIF huko kando, imekuja with some amount.
Ni shift.
Hata wasi wa Kenya tutakufa hapa ati unapewa thao one year one person aje? Si afadhali tukate hizo ma insurance tujilipiage medi tujisevie hivyo, si ndio?
Yeah.
So tutoe ukoloni mambo leo, na sisi wanataka kuimpeach Gachagua. Gachagua wao wakikuimpeach wewe wago rudi soko because venye nimesema slogan yangu hatukai sana. Hata wenye wanakuimpeach watakaa sana. We still have 2 years to go na to change everything. Kwanza the first thing Gen Z tunataka kudo ni kuchange the dynasty. Dynasty wote wanaenda nyumbani as long as tu wewe ulikuwa kwa serikali moja. Saizi in Kenya
Sorry.
nataka sisi kama Gen Z the revolution to make hakuna mtu yote anawania kiti ata go for more than 10 terms, 10 years.
Ukimaliza 10 years, as long as wewe ni MCA, MP ama nani, just go for. Ukimaliza 10 years, enda nyumbani, let another one akuje aendelee kazi. So ile ati design huo unakuwa MCA 10 years, unakuja MP 10 years, unaingia senator 10 years, ati governor, no. Ukikaa kama unaamua kukua MP, just do your 10 years ama more, na ukuwe na mtu nye umekam na maendeleo. Ukikaa mtu hivi hivi unafikiria tumbo yako, at the end of the day hata sisi will impeach you.
Tumempeach.
Yeah. Sisi, me I believe we are the one, sisi wenye ndo tuko na power. Yeah, we are the one who make decision how wana pass, because how they make their own decision, they pass for themselves, they benefit for themselves. We are the losers here. So excuse. So if you work together as the Gen Z and the millennials, 2027 si mbali.
Si mbali, si mbali.
Si kura si ziko hapa. To make sure tumeenda tumechukua kura to change the Kenya. Kenya kuna education. Wanasemaga education ni free, si ndio?
Ni free, eh.
Education is not free. Why? Unapata in ward level MCA anapewa bursary, si ndio? Unapata in constituency level MP anapewa pesa za CDF. Unapata in women rep level kuna NGAAF pesa za bursary. Unapata kwa governor level kuna bursary. Unapata kwa president kuna bursary na bado kuna tu bursary bursary. Why can't they take hizo pesa yenye wanaweka za bursary walipe kwa shule, walipe zote kwa shule, alafu education ikuwe free?
Ikuwe free.
Yeah. That's what tunataka in the next, hiyo ndo tunataka, hiyo ndo manifesto.
Manifesto.
Hiyo ndo manifesto tunataka. Tunataka leader mwenye atakuja na legacy.
Na legacy.
Mwenye atakuja si ati ule leader anataka kulead tu. Tunataka leader with legacy, yani mwenye atakuja hapa ache kitu ya maana.
Okay.
So Ruto and your nini, your team, mpack tu nguo zenyu, mpack everything because you have 2 years to go and then you go back home.
Team. What do you think will happen next Gachagua akitolewa?
Gachagua akitolewa, this is because unajua right now Kenya inakuwa imetuseparate ni tribalism. Tukipiga the tribalism tutakuwa na a better Kenya. So that's why unasema Gachagua akitoka mambo inaweza chemuka because
Division. Pole pole.
kutakuwa na division in terms of tribals. Utasikia huyu alikusaidia kukupandisha pale, sasa umemuruka nini nini, but that's not the fact. The fact is that they are fighting for money.
For money.
Yeah, they are not fighting for Kenyans. Yeah. Mimi nimebeba ndege, si ndio? Lakini Ruto anapanda ndege daily kwenda kukopa pesa.
Kukopa pesa.
Yeah, that is not fair. Hata akienda kukopa hizo pesa, at the end of the day hata ukimuuliza ziko wapi ajui.
Ajui.
Akikuja amekopa 40 billion, achukue bilioni zake 5, ape minister fulani achukue zake. The moment imefika hapa kwa grao, kama hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Ni wanakuja tu hapa wale watu wa mkono. Mnapewa ma handouts, nyinyi mnafurahi. Let's say no to handouts.
No to
Handouts ndo zinaturudisha nyuma as a country. So we need to focus, we need to have something good in mind so that 2027 will not be lost. Tutakuwa na a democratic country, a country without colonialism, a country without non-develop, hakuna bila maendeleo. Tunataka maendeleo. Mi nataka saizi, mi nataka leader mwenye utaka 2027, just focus on this thing, just focus on affordable and quality education. Focus on affordable and quality healthcare, MSMEs empowerment, youth empowerment, women empowerment, girl child and boy child empowerment. Saizi ukiangalia most of our people they are out, wa yuko shule, unapata mtu aliachia shule nini, but anataka ile skills, ile ya TVET, but ana ile nini, ile fee ya kwenda kusomea mechanic kama electrical. Mi nataka the next government wa make TVET ikuwe free of charge. So that mi najua mi nikiwa na skill yangu kwa mkono, at the end of the day sitalala njaa. And that's what we want as a country.
Utalala. Hizo ni za ndani, ndio maana tuko hapa za ndani. Badman tumekuwa naye hapa. Badman, Before tumalizie tu, kumbusha wasee hizo ngoma zako mbili, alafu watazipata aje, alafu tukafunge.
So guys, I'm Nairobi Birdman. Unasikia ni volume kidogo ingine maliza kijenzi ama hiyo ngoma ingine hapo inaitwa ni ya street, ile itakuwa sawa, yani mambo itakuwa fiti.
Sawa.
Yeah, unafika tu pale kwa YouTube, una search Nairobi Birdman, una subscribe to my channel, una like the ngoma the Gen Z and the Atukai sana. The Gen Z na hiyo itakuwa sawa. Una like, una share, una support, una ni support because mi saizi what I need ni support. I have nothing to offer. I have no, me I need only support. Na God ata make support itakuwa fiti. Unafika pale YouTube una subscribe to my Nairobi Birdman na Nairobi Birdman official. Hiyo ni YouTube. Unafika pale Facebook, niko na Facebook page Nairobi Birdman. Unafika pale Instagram, niko na Instagram Nairobi Birdman, Twitter Nairobi Birdman, yani all social media platform. Mi naomba support Nairobi Birdman, si ndio? Na mimi ndafurahi, na bado ma vitu makonde zinataka kama hatari hatari.
Kabisa. Hata mimi na promise content zinakuja hatari hatari. So mafollowers wetu, fika pale subscribe hii content kama imekubamba, fika pale comment section, fanya mambo yako, niambie unataka next nani kwa show yetu hii ya SSTV kawaida. So niko na special guest wazito na kama hapo next video. Kuna mtu kama MC Blaze pale ni jirani wa rais, niko pale na Balo mwenyewe, niko pale na Mashpool mwenyewe alikuwa anaitwa GL, alienda Tanzania akajiita GL, GL Mash. Niko na Kasipul pia kwa show. So mambo ni mengi, tulieni, kaa chini, kunywa kopo la maji as you wait. Mimi naitwa Kates hapa. See you in the next video.
Awo.
Awo.